Watu walikuwa ndani kama tulivyokaa leo, na walikuwa wamefunga milango kwa hofu ya Wayahudi au kwa hofu ya Mafarisayo, kwa hofu ya maadui. Yesu anasema neno kwa namna ya ajabu sana. Yesu akasimama katikati. Ninaweza nikaona kama kulikuwa na mshtuko wa ajabu. Yule tuliyejua amekufa, amezikwa, tumeambiwa tu amefufuka. Ghafla unaona tu unafungua macho hivi, unaona mtu amesimama hapo, alafu anazungumza maneno haya, amani iwe kwenu. Yake na ubavu wake. Yesu ni Roho. Tasoma mambo mengi hapa leo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwepo ndani tena kwa mara nyingine, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kwa mara nyingine. Akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Kuna watu wanasema Yesu sio Mungu, lakini Isaya anatuambia ndiye Mungu mwenye nguvu. Tomaso anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mwe na uzima wa kwa jina lake. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Ziko ishara nyingi alizozifanya ambazo hazijaandikwa.
Ya urejesho na mdogo wake na Yesu anakukaribisha katika huduma za unabii, uponyaji na maombezi zitakazofanyika kanisani Kibamba Shule, Dar es Salaam. Wenye shida mbalimbali watafunguliwa, wenye changamoto ya magonjwa, uzazi, ndoa, mapepo, majini, kuibiwa nyota na changamoto nyinginezo. Mdogo wake na Yesu ni sauti ya Mungu duniani kutangaza ufalme wa Yesu na mamlaka na nguvu ya.